Show yourself like say you done dey my right. As the beat is dropping, no delay, it's time to party. Put your groove on, make we faji. Show yourself like say you done dey my right.
Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV? It's another beautiful time tena tunakutana hapa. I go by the name Twitch Jeff Jerry. Kama nikukumbusha, siku ya jana bwana, ilifanyika Happy Africa Benefit Concert ambayo iliunganisha wasanii wengi sana kutokea hapa Afrika, au sio? Lakini kutokea hapa nyumbani Tanzania tuliwakilishwa na mwanadada Nandy, lakini performance nyingine tulipata kwa mtu mzima Diamondplatnumz. Na tunakumbuka performance ya Diamond ilikuwa kitofauti sana. Ilionekana ameifanya mazingira ya nyumbani kwake pale nini na vitu kama hivyo, lakini kitu kizuri sana alionekana akiimba na mwanadada mmoja ambaye alikuwepo kama dancer, ambapo alikuwa anajinengua sana humo ndani, alicheza vizuri sana. Watu wakajiuliza ile official video ya Jeje, yule mwanadada ambaye alikuwa anaonekana mule ndani ndo ambaye ameonekana kwenye performance? Kumbe sio bwana. Sasa yule dada ambaye ameonekana kwenye performance ya Happy Africa Benefit Concert ya mtu mzima Diamondplatnumz ni huyu hapa. Mambo vipi dada?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa mtu mara kwanza kabisa ambaye anakuangalia, maybe hata hakujua, amekuona tu kwenye performance ya Diamond ya siku ya jana, jitambulishe, mueleze wewe ni nani na imekuwaje kuwaje kwanza. Tuanzie hapo.
Kwa kwanza naitwa Shamourforshow. Yes, kwa jina la sanaa. Jina langu la kawaida naitwa Shamira. Yes.
Sasa okay, tuelezee story yako the way, kwa sababu hatujakuona sana kwenye huu upande, au watu wengine wanaweza wamekuwa wamekuona, mimi sijakuona, kuna watu wengine hawajakuona. Ukaribu wako ukoje wewe na Diamond mpaka kufikia kufanya naye kazi, na ile show ambayo umefanya jana ni ya Africa, it means watu wengi sana wanakuangalia mule, umeonekana Afrika nzima mama. Hem, tuelezee kwanza hiyo issue, ukaribu wako na Diamond.
Nilishawahi kufanya naye kazi before, ukiacha hii kazi ya jana. Cha kwanza. Cha pili pia nilishawahi kufanya, nina group yangu nilishawahi kufanya nao nyimbo hii ya Jeje. Kwa hiyo nafikiri aliniona pale na akaamini kwamba naweza kufanya hii kazi yake. Na ndio maana akanicheki. Yes.
Mtu wa kwanza kukuambia kwamba bwana Shamoe, tunataka tufanye performance bwana na Diamond ufanye naye, lakini mtakupa wawili tu, yani wewe na Diamond na video camera labda. Nani alikupa hii taarifa na hii connection ilikuwaje?
Ni yeye mwenyewe.
Diamond mwenyewe alikutafuta.
Yes.
How was it feel yani? Ulikuwa una feel vipi pale na ulijiandaa vipi?
Nilikuwa na feel good kwa sababu naipenda sana ile nyimbo ya Jeje. Ukiacha nyimbo, Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo nilienjoy kufanya naye kazi. Yes.
Tuongelee ile feeling ambayo unakuwa unajisikia pale baada ya kuambia bwana Shamoe, tunafanya video ambayo inakuwa ni show ya Africa. Sasa katika tunavyofanya nafanya na wewe, na ukiangalia kuna madansa wengi, kuna Angel nyingi, kuna kina nani, wapo wengi wengi. Lakini kwako wewe na ile pressure kwamba naenda kuangalia na Afrika nzima, ilikuwa unajifikiriaje? Ulikuwa unajisikiaje kwa wakati huo?
No, nilikuwa najisikia kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya show kubwa kama zile. Nishawahi fanya kazi nyingi za nje. Nishawahi kufanya kazi mara nyingi sana za design zile. Yes. Nishawahi kufanya kazi na kampuni yangu Mother Africa, show nyingi sana za nje. Kwa hiyo ilikuwa kawaida sana mimi kufanya kazi ile, wala haikuwa inanipa pressure kusema kwamba hey, itakuwaje. No.
Okay, tuelezee hizo stages ambazo umeshawahi kuzifanya ambazo ni kubwa labda, ambazo Diamond unajua msanii mkubwa labda ameangalia akaona uwezo wako kutokea kule labda.
Ukiacha hizo show za Diamond za stejini, tayari nilishawahi kufanya before kazi na show hizo na Msami. Kwa hiyo nafikiri pia kuanzia pale nafikiri aliniona. Niko kwenye kampuni moja inaitwa Mother Africa. Kwa hiyo kampuni inaniwezesha sana kupasua anga nini.
Yeah, alafu kwenye Instagram yako tumeona unakwea sana pipa. Tulikuwa tunajiuliza kuna biashara gani huko nje ambayo unaenda kufanya?
No, ni dance tu.
Dancing tu?
Yes.
We.
Ni dance tu, yes. Inanifanya nifike nchi tofauti, nijue.
Sio sponsor.
No, hamna sponsor.
Na mjini hapa mchelewi nyinyi.
Hamna sponsor, ni dance tu. Ndio maana nakwambia dance kwangu mimi ni kazi, ni maisha yangu. Yes.
Kitu gani ambacho unakipenda cha kutoka kwa Diamond ambacho alikufanyia cha tofauti sana?
Ni mtu ambaye alinionyesha kukea sana, yani kuthamini kitu ambacho mimi nafanya. Yes, alikuwa anajali, yani hivyo tu alikuwa anajali na kunifanya nione kwamba yes, si kitu ninachokifanya ni poa, kiko poa. Yes.
Tutegemee kuona labda Shamour kwenye video ya msanii gani labda pa karibuni, labda tuibie hata tu asiri nini?
Utaona tu ikifika. Yes.
Sawa, tumeona baadhi ya madensa kipindi cha, I mean, baadhi ya wasanii sasa hivi wanamuziki kipindi cha nyuma walikuwa madensa kama Shetta pia alikuwa ni dancer yule, lakini right now ni msanii mkubwa tu. Je, tutegemee hicho kitu kwa Shamour for sure? Leo tunamuona dancer na Msami kwenye mastage, Diamondplatnumz kwenye performance kubwa na nje za nchi huko. Tutegemee labda kuja kumuona siku moja Shamour anashika mic naye anaimba stejini.
Au unataka nikuimbie hapa?
Acha masia. Nipe basi hata kavesi kidogo tu kama melody.
Wacha nitakusurprise. Ngoma yangu iko studio huko. Yes.
Okay, poa. Me I think hiyo inatosha.
Na nilishaanza kufanya naye kazi tangu kipindi kile. Kwa hiyo anatambua uwezo wangu. Yes, na ndio maana alivyoona kuna kazi kubwa inahitajika dancers mzuri, ndio maana akanipigia simu.
Ni kitu gani ambacho cha Shamour ambacho anacho cha pekee ambacho madensa wengine hawana mpaka Diamond kafikiria kuita hela?
Cha kwanza kujiamini na kufanya kazi kwa ufanisi. Yes.
Inasemekana madensa wa Tanzania wengi asilimia kubwa kwenye video shooting kama hizo wanakuwa hawalipi kwa sababu hao wasanii ndio wanakuwa ni wapenzi wao. Kwa hiyo wanafanyaga just kishikaji. Kuna kitu gani hapo ambacho unaweza kusema?
Nice. Inawezekana, lakini sio kwa madansa wote ama sio kwa mimi. Kwa sababu mimi dansi ndo maisha yangu. Dansi ndo kazi yangu. Kwa hiyo mtu anaponipigia simu ya kazi anajua kabisa kwamba huyu mtu anakuja kufanya kazi. Na ndio maana kuna kazi nyingi hichi kipindi sionekani kwa sababu naona mizinguo, huwezi kunipigia simu kunipa kazi alafu then unataka kunilipa kishikaji wakati mimi hii ni kazi yangu. Yes, kwa hiyo nahitaji kufanya kazi na mtu ambaye anaamini kuona kwamba hii ni kazi kwangu. Nimempigia simu Shamour, nahitaji kufanya naye kazi, nitamlipa kulingana na kazi ambayo ameifanya. Na sio kuniita kwenye kazi then akanichukulia kishikaji, wewe fresh chukua basi 50, 30, no.
Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na Diamond labda msanii mkubwa wewe?
Ugumu. Maybe ni kwa sababu Diamond, lakini hakuna ugumu wa hivyo. Labda kwa wale madansa ambao, kwa wale ambao chipkizi kwenye hii sanaa, maybe ndio wale wataogopa kwa sababu wamepigiwa simu na Diamond, au ndio ingekuwa mara ya kwanza kufanya kazi naye, maybe ningepata huo uoga, lakini sio mara ya kwanza kufanya kazi naye.
Katika ufanyaji ile performance ambayo mmeifanya siku ya jana, kuna ulirudia rudia labda kuna mara kwanza mkafanya ikaona da hii mbaya, mkarudia mara pili hii mbaya, hii, au kuna step ambayo ulikuwa unaikosea sana, unaweza kutuambia?
No, hapana. Yaani ile ni mara moja tu ile. Yes, labda kwa kuna kipande kimoja tulianza mwanzoni kwa sababu nilikuwa nahitajika kukimbia sana, yani niwahi yani nitembee haraka ili niwahi kufika nje. Na ndio maana hata kama ukiangalia ile video unaona kama nakimbia kimbia hivi kwa kutoka nje. Yes. Lakini ilikuwa ni ile ya kwanza kwa sababu nilikuwa na stop sana kucheza, yani nikisimama sehemu na shake kweli yani. Kwa hiyo akasema sitakiwi kusimama simama sana kucheza, natakiwa tu niwe napita pita haraka haraka. Yes, hivyo.
Na yale mavazi unajisikiaje kuvaa vile? Yaani unakuwa uko free zaidi au ukivaa suruali au na nani pia alikupa shauri labda kuvaa?
Mimi nafikiri kama uliona video ya Jeje utagundua ni kwa nini nimevaa vile. Yes, nilivaa kwa sababu mwenyewe alitaka kuwa yani kama ile video alivyovaa na mimi ndo nivae vile. Kwa hiyo nikavaa vile kwa sababu ya ile video ya Jeje. Yes.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakihofia sana labda kinaweza kikatokea na kilitokea labda kwenye video wakati mna shoot?
Kitu ambacho nilikuwa nahofia ni ile stocking ambayo nimevaa. Ile stocking ni rangi ya mwili wangu. Kwa hiyo nikawa nahisi
Watu wanakuona kama Mungu, mbona kama ni
kama niko uchi.
hata mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa sababu nilipoona pale hicho kitu ile nguo ulikuwa umeivaa ni rangi ya ngozi yako kabisa.
Yeah, ilinifanya yani nilifanya niwe na wasiwasi, dai ikitokea itakuwaje? Je, itaonyesha kwamba mtu agundue kwamba ile ni tight, kwa sababu pia ina ukitazama vizuri chini na hapa juu unaona, kwa sababu nilipandisha hadi juu ili mtu aweze kugundua kwamba ile ni tight. Na kuna baadhi ya mambo nilikuwa nafikiria na ndio niliwaona nikisoma comments za watu naona why, kwa nini huyu anasema hivi? Kuna wengine wanasema sijavaa nguo ya ndani, lakini ukiangalia vizuri ile video nimevaa tight jamani, nimevaa tight. Sikuwa uchi.
Comment nyingi ambazo zilikuja labda zilikuja za aina gani? Za kusifia, za kuponda, za kufanyaje labda?
Watu wengi ambao walinifuata kwenye akaunti yangu karibia, yani ni wote walinisifia, hakuna mtu ambaye aliniponda, ila kuna baadhi ya peji za udaku niliingia kwao waliongelea, sio kuniponda, ila waliongelea kwamba mbona dada kama hajavaa nguo hivyo yani, lakini hawakunikuona comments za kuniponda.
Okay, Okay, I mean Happy Africa ilikuwa ni benefit concert, ni concert kubwa sana. Wasanii wengi sana wa Afrika wapo mule ndani, watu wakubwa. Baada ya kufanya ile performance, watu kuiona, kuna DM yoyote ambayo umeipata labda ya msanii mkubwa wa nje au yoyote labda?
Naomba hizo tuachane nazo kwanza, hiyo private tu yangu.
Hamna hata moja labda.
Hiyo achana nayo.
Za kazi.
Za kazi zipo. Yes.
Unaweza kutuambia labda yoyote? Kama usifanye hivi.
Za kazi zipo lakini sio wa nje. Yes, wa nje ni mmoja ambaye nilisha kufanya naye kazi. Kwa hiyo alikuja kunipa kazi nyingine baada ya kuona ile. Yes, lakini wengi sana ni wa hapa Tanzania.
Kama nani labda?
Hapana, siwezi kumtaja.
Ndo watu wanakuangalia hivi Shamour hivi. Kweli Shamour tuficha siri. Watu wamependa maono ndani mule.
Ndio ulichokiona tu hicho eh.
Ndio kiasi asilimia kubwa kilichoonekana mule. Usifanye hivyo bwana Shamour.
Sasa maono yale si kwa sababu ile video ilitakiwa kuwa sexy. Kwa hiyo lazima nikatike sana.
Okay, director ni sehemu gani ambapo alikuwa anakuambia labda jitahidi sana kuzingatia hichi kitu na wewe labda ilikuwa kama mtihani kwako?
Nilikuwa najisahau sana kutokea pale kwenye zile tuzo afu kuingia jikoni. Yes. Wakati tunafanya rehearsal nilikuwa na nikitoka pale kwenye tuzo napitiliza moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Pati gani ambayo unaifurahi sana ambapo ulikuwa ukiifanya hiyo ikifika sehemu ile ulikuwa unaenjoy hata katika kuangalia hivi, umeona hii performance sehemu hii nimeua sana.
Ni ile ya mwisho pale nje kwenye ile swimming.
Kwa nini?
Basi tunaipenda kwa sababu nilikuwa huru pale, nilikuwa huru kucheza, nilikuwa sikimbii kimbii pale, ndo nilipofika, kwa hiyo ndo nikamalizia pale. Yes.
So, mtu akikufuata Shamour lazima awe na shilingi ngapi hivi kama msanii ili apate kufanya naye kazi?
Wacha nifanye kuwa private, nisije nikakimbiza watu. Wacha waje tu. Yes. Then tutaongea. Mtu akishanipa kazi yake tutaongea, then tutakubaliana mimi na yeye kwa maslahi ambayo mimi nahitaji. Akiona hayafai, basi nitamwachana naye, na akiona inafaa nitafanya naye kazi.
Poa, Shamour ameonekana kwenye performance ya Diamond kali sana kaua. Mara pap King Music yao hapa. Shamour, hem tufanye kwanza na sisi video moja kali sana.
Nitafanya kwa sababu mimi katika kazi yangu waga sinaga, kwanza cha kwanza sinaga utimu, sinaga sehemu ambayo yani kwamba nitafanya kazi kwa msanii huyu pekee, kwa sababu bado sijapata msanii ambaye anaweza kunilipa kile ambacho mimi nahitaji kwa kukidhi mahitaji yangu. Na ndio maana nafanya kazi kwa wasanii tofauti, kwa sababu kwangu hii mimi ni kazi na sio kitu cha kufurahisha tu. Natamani siku moja nifike pale ambapo maybe ikafika Diamond, unajua eh? Yes, kwa mimi nafanya kazi kwa msanii yoyote yule, ili mradi tu tukubaliane kipato ambacho mimi nakihitaji.
Unahisi madensa wa kike Tanzania wanafeli wapi ndio maana hata kupata labda nafasi ya kufanya na wasanii wakubwa ili kupata kuonekana inakuwa tabu?
Mimi nadhani wanajichukulia poa sana.
Kwa upande upo unaposema jichukulia poa.
Unajua kuna madansa wengi sana hususan wa kike, ni madansa ambao kwanza hawajiamini, wana ile kitu kwamba mimi mwanamke, yani bila kufanya kitu fulani siwezi kufika sehemu. Kwa hiyo utajikuta anafanya vitu ambavyo kwanza kuchukulia ushikaji kwenye kazi na ushikaji, hicho ni kitu kibaya sana. Na ndio madansa wengi sana wa kike wako hivyo, wanaleta ushikaji kwenye kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama mtu alikuwa na uwezo wa kuhitaji kukupa milioni 1, hawezi kukupa hiyo pesa kwa sababu tayari mshikaji. Yes, utajikuta baada ya kukupa laki milioni 1 anaweza kukupa laki 1, baada ya kukupa milioni 1 anaweza kukupa 50,000 kwa sababu si mshikaji. Yes, lakini ukimkazia kwamba anajua kabisa mimi mtu fulani siwezi kumpata kwa hadi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo akikuhitaji anajipanga kabisa, namhitaji mtu fulani lakini lazima niwe na kiasi fulani ndio nitampata kufanya naye kazi.
Shamour ana date na wasanii, anapenda sana kudate na wasanii.
Ya. Hey, sijawahi kuwa na boyfriend msanii.
Kwa nini mama?
No, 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 no.
Kwa nini?
Hapana.
Wakati performance kali sana inasikia DM zimedondoka kwa kibao.
Hapana, siwezi kuwa na boyfriend msanii.
Kitu gani ambacho unakiogopa labda?
Nafikiri kwenye moyo wangu tu, yani sijawahi kufikiria kuwa na mpenzi msanii.
Kwa nini?
Nafikiri wasanii ni pasua vichwa sana.
Sawa vichwa.
Yes.
Kwa nini?
Sijui ni kwa nini lakini imani yangu inanipa hivyo, japokuwa sikuwahi kudate na msanii yoyote. Yes.
Okay, sawa. Tuongelee katika maisha yako labda. Asubuhi Shamour ni mtu wa kufanya nini akiamka asubuhi?
Asubuhi nikiamka ni mazoezi kwanza, then kula vizuri ili mwili ujengeke.
Niwe na punch. Yes.
Ukishika simu yako, page za udaku ambazo lazima uzipitie ni ipi na ipi?
Juma Lokole.
Kwa nini Juma Lokole?
Yule jamaa bwana. Huwaga anatoa vitu vya uhakika, alafu vitu vyake yani ni lazima ucheke. Yes.
Hivi nikwambia uniambie tabia ambazo mbili tu uzipendi kutoka kwa mmoja wako. Unaweza kuniambia tabia gani?
Mwijaku kwanza simfuatilii. Yes. Kwa hiyo siwezi kujua tabia zake kwa sababu simfuatilii kabisa.
Hivi Shamour, unahisi kama Instagram isingekuwepo, ni watu gani sasa hivi maarufu 2020 tusingekuwa tunawajua labda?
Mimi nafikiri bila Instagram watu ambao nisingekuwa nawajua. Juma Lokole, Kerima Story, kuna Jaymondi.
Kwa nini?
Yes, hao ni watu ambao kama kusingekuwa na Instagram nisingewajua.
Hivi unahisi Shamour ni msanii gani sasa hivi wa zamani akitoa hata nyimbo yake sasa hivi haikushtui, yani hata kuhangaika, fulani katoa nyimbo
Msanii wa zamani Mr. Nice.
sana? Oh, okay. Bwana, it was nice exclusive interview with the Shamourforshow kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Amefanya jana performance kali na mtu mzima Diamond Platnumz. Tuliona pale katika siku ya Happy Africa Benefit Concert ambayo ilifanywa na MTV, lakini performance ambazo zilikuwa zinafanywa zilikuwa zina look live, ambazo zilikuwa ziko recorded. Tuliona mwanadada nani kutokea hapa hapa nyumbani nchini Tanzania na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa yule mdada ambaye alikuwa anacheza cheza mule ndani ndio huyo hapa, tumeshaumiza baadhi ambayo tumejua kutoka kwake. Jamani, cha kufanya usiende popote, BonaTV it's on the way.